Kuna swali jingine, swali hili linawalenga wananchi ambao wanaishi katika tarafa ya Uvira. Wananchi wengi maskini sana, wanaishi kwa kulima, wengine kwa mitego mbalimbali, na ukizunguka kwenye vijiji karibia vyote, hali ni ngumu ya maisha. Wakina mama wanahangaika, watoto wanateseka, kuna stage mpaka watoto wanakosa hata kwenda mashuleni. Kitengo chenu kinashughulikaje na matatizo kama haya?
Kwa kweli hao watoto ambao wanashindwa na kwenda shuleni, sisi Affaires Sociales tumefungua vituo ambao tunaita Centre de Rattrapage Scolaire, mahali ambao wale watoto ambao wamechelewa na masomo, wale ambao hawajaweza kusoma, wale ambao hawana namna ya kusoma, hivyo vituo tumevifungua kwa sababu ya kusema kwamba wale watoto waje pale na wanafunzwa, wanasoma kwa bure. Tunapiga hodi kwa wafadhili na wafadhili wanatusaidia, aidha wanatupatia buku, wanatupatia sakosh na wanatupatia hata na vifaa vya kuweza kusomesha wale watoto.
Lakini sio wote ambao wanapata access ya kufika kwenye hivyo vituo, na wengi hawajui vituo viko sehemu gani.
Ndio kwa maana nakwambia kwamba ni kazi ambayo c'est un processus, ni kazi ya kuendelesha. Kama tumekusha leo, unajua tumekuwa hata Bwegera, tumekwisha kufanya vituo, tunakuwa Rubanga, tumekwisha kufanya vituo, Luvungi kwa vituo, tunaendelea hatua kwa hatua. Ninajua kwamba kwa jinsi ambavyo tuko tunaendelea polepole, tutafika kila mahala ili tupate angalau vituo mbili wala tatu kwa kila kata au kwa kila jiji, kusudi hao watoto ambao hawana jinsi ya kusoma, labda mwaeko kidogo, hawana nafasi, na pia wale watoto ambao wanaishi na maisha ya ulemavu, wale watoto nao pia hivyo vituo vinawalenga ndio kuweza kusaidiwa na wapate kusoma, kwa sababu tunajua kwamba Kongo ya kesho ni ya wa vijana, na wa vijana watoka ndani ya watoto. Mtoto ambaye hakusoma hataweza kuongoza Kongo, hataweza kutumika ndani ya Kongo. Kumbe kitu kikubwa ndio maana tumefungua hivyo vituo kusudi watoto wasome, waelimike, kesho watakuja kutugomboa sisi ambao tuko tunazogea mbele.
Vipi kuhusu akina mama ambao wanaishi katika maisha magumu sana, walemavu, wakina mama wajane, wakina mama ambao hawajiwezi, na kuna wale wengine pia ambao walipitia vitendo vya kiukatili vya kubakwa na wajawazito hospitali shida, hawa pia unaweka katika kitengo gani?
Sisi kama shirika la kijamii au affaires sociales, hawa watu wote ambao wamekuja kutaja pale, sisi tunahusika na wale watu. Ni hao tunaita ndani ya lugha ya Kimbombo les personnes nécessiteuses. Hawa watu wana jukumu ya kuweza kusaidiwa na sisi ambao tuko shirika au tuko kitengo cha kuweza kusaidia jamii. Wale ambao wamebakwa, wametendewa maovu na aidha vijana au watu wengine, wakati tunaweza kuwapata, wanakuja kwetu, tunaangalia jinsi ya kuwasaidia. Tunawasaidia namna gani? Tunakuwa na kibarua kimoja ambao kinasaidia watu, tunakiita attestation d'indigence. Hiyo ni kusema kwamba ya kuhakikisha ukamilifu kama huyu mtu hajiwezi. Tuseme mtu ambaye ni mlemavu anaweza kuwa na kashughuli kadogo kakuweza kumsaidia, alafu nakutana huko kwenye mita, huko kwenye soko au nyumbani, anakuwa na msukumano mkubwa sana, anakoseshwa amani. Tunapompatia kile karatasi kinamsaidia. Hakuna mtu anaweza kukuja akamnyanyasa ni kule karatasi. Kuna wamama ambao ni wajane, wale wamama ni wajane, hawana namna, labda ameachwa na watoto labda 8, 9 au 6 au 5. Ule mama ana haki ya kupata kile karatasi ili kimsaidie. Kule ambapo atakapokwenda huko natafuta tafuta, watu watakapomuona akiwaonyesha kile karatasi wamsaidie. Kuna wale ambao wanakuwa na miaka zaidi, tunawaita mu lugha ya Kimbombo les personnes de troisième âge. Wale pia nao wanaombwa kupata kile karatasi ili wapate kusaidiwa. Na kuna wale ambao ni watoto ambao hawana baba, hawana mama, wengine watoto wa barabarani wanaoita les enfants de la rue. Wakati wako na shida, hao nao tunakwenda kuweza kuwasaidia. Ni kazi ambao sisi shirika la kijamii au affaires sociales tunakuwa na jukumu sana ya kutumika na hao watu, kwa sababu bila jamii sisi kazi haipo.
Asante sana, nakushukuru.
Ndiyo, ni mimi nakushukuru baba mtangazaji.